Bwana asifiwe sana. Ya, basi na mimi nataka niendelee tu, kuna vitu nifundisha nikaona watu pia wanahitaji kujua zaidi. Nilikuwa naongelea habari ya vuli siku ya juzi. Sasa leo nitajaribu kufafanua kama mtanipa nafasi nzuri, ili pia muwe na uelewa, na nitajaribu kusukuma kidogo na kusogeza mahali. Nifungulie ka kipande kangu kabisa, nifungulie ka ukurasa kabisa, uniweke hapo kwa taarifa maalum, kwa sababu inawezekana wewe ukawasaidia wengine pia. Ni siri za Mungu ambazo wanadamu wengi na makanisani hatufundishwi sana. Ni siri kabisa ambazo ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ni miongoni mwa siri za ulimwengu wa roho zimeainishwa kule. Kuna siri nyingi za ulimwengu wa roho ziko kwenye vitabu mbalimbali. Kitabu cha Ufunuo kimebeba siri nyingi sana za ulimwengu wa roho. Zilizozungumzwa ni theluthi tu, lakini kuna kitabu cha Wakolosai kimebeba siri nyingi za ulimwengu wa roho, na kuna kitabu cha Waefeso kimebeba siri nyingi za ulimwengu wa roho. Lakini kitabu pia cha zamani sana cha Kumbukumbu la Torati 29:29 utasikia kinaongelea habari ya mambo yaliyo sirini ni ya Mungu wetu, lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Sasa mambo yanaanzia hapo kwamba kila mtu ana siri zake. Mimi naweza nikawa na siri zangu na wewe una siri zako, lakini kuna faida gani katika siri? Siri ikifichwa kwako, mwenye siri ana faida, aliyefichwa siri ana hasara. Mwenye siri yake ana faida ya kuwa na siri yake, lakini yule aliyefichwa siri hiyo ana hasara, kwa sababu angepata kujua kitu kwenye hiyo siri. Ndio maana hata njia za mafanikio, wengi wana siri zao za mafanikio, ambapo kama wangeziweka wazi, pengine ninyi wote leo mngekuwa mamilionea. Kwa hiyo kwa yule anayefichwa siri ni hasara, lakini kwa anayetunza siri zake ana faida kwenye siri zake. Sasa Mungu ameufanya ulimwengu katika siri, na alipokuwa anataka kufunua kwa ajili ya watoto wake, ndo alikuja Kristo katika zile njia ambazo unaona kama hazilingani na njia za kisayansi na hazifanani sana na jiografia, kwa sababu hata mji ambao ulitobokeza kumleta unayemwamini ulikuwa ni mji usio na sifa. Sasa zilikuwa ni siri. Kwa hiyo najaribu kukupeleka eneo tuone unaweza ukawa na siri zako ambazo unajua hizi kwangu ni faida, lakini unayemficha ni hasara. Japo si siri zote unayemficha ni hasara. Kuna mwingine unamficha siri hii, alafu we kwako inarudi kuwa ni hasara, alafu kwake ni faida. Sasa inapishana, lakini sehemu yangu leo nataka nizungumzie siri zilizokuwa zimefichwa katikati ya vita. Kuna watu fulani leo wakitaka kuanza vita baina ya taifa na taifa, wengine wanapeleka vifaa vyao vya vita, wanavitangaza. Sisi tuna kifaa hiki, tuna kifaa hiki, tuna kifaa hiki, tuna kifaa hiki. Sasa nazungumzia siri za ufalme wa Mungu na siri ambazo ziko kwetu na zile ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi. Tunaweza tukawa tuko hapa, mtu umenasa kwenye maisha yako muda mrefu sana, haufanikiwi. Utavaa vizuri, utaonekana una sura nzuri, utaonekana una akili nyingi, utaonekana, lakini kuna siri ambazo zimefichwa ndio zinakufanya wewe uonekane tu hivyo, lakini hauna maisha. Hauna maisha. Ila zikifichuliwa unaanza kutoka mahali ambapo palikuwa pamekufunga. Sasa tulipokuwa tunaongelea habari ya vuli nilisema vitu vingi sana. Kwanza tusome hiyo Wakorinto, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29, labda tuanzie hapo karibu kwenye hiyo haraka kidogo.
Amen.
Ni mstari mmoja tu.
Kitabu cha Korinto Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu.
Twende kazi. Ndio. Torati.
Taurati 29:29.
Ndio.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ndio. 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 Asante. Asante. Hapa ni Musa alikuwa anajaribu kusema na timu yake. 29:29 Torati, anajaribu kusema mambo ya siri, mambo ya siri. Bwana asifiwe sana. Mambo ya siri. Ukijaribu kuona unaona kwamba kuna siri ambazo zimefichwa, lakini Roho Mtakatifu anawafunulia. Na Yesu akasema, mimi katika ziara yangu nyie mtafikiri nyie ni yatima, mtafikiri mmeachwa, lakini mimi nitawaletea Roho Mtakatifu. Yeye sasa atawafunulia na atawafundisha au atawapeni zile siri ambazo mimi sijawapeni, kwa sababu alimeongea Yesu mambo mengi. Watu sijui kwa nini hawataki kujua hili na kuuliza kwa nini mambo mengi Kristo alikuwa anaongea kwa mfano. Kuna vitu hakunyoka direct. Mambo mengi 70% kwenye mazungumzo yake ilikuwa ni mifano. Ni mifano kama vitendawili, ni mifano. Anaongea kama misamiati, ni mifano. Kwa sababu gani? Mambo mengi yalikuwa ni ya siri. Sasa anapoyaleta kwa watu lazima aangalie uwezo wao wa kuadapti taarifa. Uwezo. Kuna mtu unaweza ukaona yuko uswahilini anaulizwa una kifua? Una kifua? Nyuma ya neno una kifua maana yake kuna siri. Kuna siri. Alafu siri hiyo ikifunuliwa inaweza kuwa faida kwako, hata kama utavurugwa au ikawa hasara pia. Kwa hiyo ni mambo. Sasa Mungu kwenye siri zake alikuwa anajaribu kuzihifadhi, lakini anasema yaliyofichwa ni yake Mungu, ila yaliyofunuliwa maana yake hayo sasa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna siri. Manabii wengi waliokuwa wamekusudiwa na Mungu walikuwa wamepewa siri za Mungu na walikuwa wanaweza kuelezwa. Ndio maana unaona umati ukienda hivi wanaambiwa yuko nabii, yeye ana siri za Mungu. Kwa shida hii, kwa mateso haya ana siri. Utapambana, utahangaika huku, yeye yuko pale. Alafu ukifika atafunua siri, atakwambia hii wewe umepagawa hapa, pita njia hii utafanikiwa. Siri inafichuliwa kwako. Mambo haya yanayofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Bwana asifiwe. Sijui unaelewa. Wacha nikuanzie hapa nikukumbushe hapa kitu. Na ni hiki kitu watu wengi hawakielewi. Unaona katikati ya elimu kubwa na katikati ya ujinga mkubwa. Yaani juu ya elimu kubwa na chini ya ujinga, hapo katikati yake, hapo katikati ndio pana siri za Mungu na pana neema ya Mungu. Hamjanielewa? Kwenye elimu kubwa na kwenye ujinga, katikati yake ndiyo pana neema ya Mungu. Ndio maana unaona kuna watu ana elimu kubwa lakini kuna vitu vya kiroho havielewi. Na mwingine akipata elimu kubwa anadharau maisha ya kiroho, anadharau habari ya ufalme wa Mungu kwa sababu ana elimu. Ndio maana wakati mwingine mtu akiwa na elimu kubwa sana kuna vitu vya msingi anaweza asivifahamu, kwa sababu kila jambo atataka aliingize kwenye elimu ya dunia, kila kitu anataka akitazame. Sasa kwenye elimu ya dunia watu wamejaribu kwenda kwenye sayansi, wametafuta vitu, wamevicreate hapo, wametengeneza mfumo hapo, lakini ule mfumo umegoma mpaka wanajikuta sasa wanarudi kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanarudi kiroho, huku mbele tutaona wanarudi kiroho. Kwa sababu gani? Sisi tuko hapa kwa sababu kuna maisha fulani yamefichwa, tunahitaji yafunuliwe kwetu. Tuko hapa kwa sababu, si kwa sababu ya elimu kubwa, si kwa sababu ya uwezo fulani. Tuko hapa kwa sababu kuna taarifa fulani nyingi za siri ambazo sisi tuna shauku ya kuzijua, alafu tuweze kufanya mambo yatakayotoa majibu.
Amen.
Hatukomei hapa kwenye kusoma Biblia, lakini wewe jua kwamba kwenye elimu yako kubwa sana na kwenye ujinga wa mtu yule mwingine ambaye ni ujinga mkubwa sana, hapo katikati ndio Mungu huwa anaishi kubalance, na hapo ndo anafunua siri. Watu walikuwa hawaelewi Yesu ana elimu gani, kwa sababu hawakumuona darasa lolote, hawakumuona shule yoyote, wala nasari, hawakumuona, kwa sababu aliwapisha wenye elimu, akawaacha na wajinga na ujinga wao, afu akakaa katikati kufanya summary ya mambo magumu. Kwa hiyo usije ukaona hiki ni cha mchezo. Ndio maana unaona watu wamepagawa, hawana majibu ya maisha, wanataka mpaka atokee nabii aseme. Utaelewa pale kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 13, alafu ukianzia hata mstari wa 14 utamuona yule nabii Hezekia. Biblia inasema, tunazungumzia pointi ya uvuli na siri huko, tutaelekezana. Biblia inasema nabii Elisha akapata ugonjwa uliomuua. Ule ugonjwa uliomuua ulikuwa umemkamata na tayari ni hatua zake za mwisho aondoke. Mfalme akaona mara nyingi tumepata maelekezo ya kushinda vita kwa huyu nabii, na hawa watu tuliokuwa tuna vita nao tumekuwa tunawashinda, lakini hawafi. Tunawashinda, wanainua mikono, wanasalenda, wanaendelea kuishi. Na sasa nabii akiondoka, manake hawa watu watainuka kwa namna nyingine, alafu hatutakuwa na uwezo wa vita na wao. Kwa hiyo mfalme akamfuata nabii akamwambia, ninaona wewe unakaribia kufa na uko sasa hali ya kuugua nzito. Naomba kabla hujakata roho tuambie hawa watu wa vita na sisi, utakapokuwa haupo sisi tunashindanaje nao? Akamwambia, chukua mishale alafu fungua dirisha. Ni siri iliyokuwa ndani ya ufalme wa Mungu, lakini anayo nabii.
Yes. Amen.
Akamwambia, fungua madirisha tu kadhaa hapo, alafu wewe chukua mishale. Kule sahi hakuna watu wa kushindana nao.
Yeah.
Watu wa vita sahi wamelala. Wengine wako kwenye biashara. Wale maadui wakati mwingine wako kwenye mambo yao, wengine pengine wanapiga ramli, lakini wewe umekuja kuniona katika hali hii na kutaka jawabu. Akamwambia, utapiga mara tano, utafungua dirisha, utashambulia hiyo ardhi. Anasema tena utaipiga nchi, yaani uwe dirishani alafu uipige nchi mara tano. Yule mfalme akachukua ule mshale mmoja, akachukua akaenda mpaka pale dirishani na yote mitano, akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akapiga mara ya tatu, akasikia ameshinda vita. Alipomgeukia nabii, nabii akamwambia, hapana, nilikwambia upige mara tano kwenye siri za ufalme.
Yes.
Ulitakiwa upige mara tano au mara sita. Ungeweza hapo taifa lingekuwa huru kweli kweli, lakini sasa utakuwa na ushindi kwa awamu yako tu, kama ni miaka hii 10 au 5, awamu yako peke yake, lakini awamu nyingine kutakuwa kumetokea jambo jingine. Sasa kwenye roho zile za mauti, niliwaambia siku ile kwamba mke na mume ikiwa wameishi kwa namna yoyote ile, na wakakaa muda mrefu wakaaminiana, wengine wanakuwa marafiki. Ikitokea mmoja amekufa, huyu anayebaki ni unfit. Anayebaki anakuwa hana stamina ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuwa nusu ya viungo vyake, nusu ya furaha yake, nusu ya urafiki wake haipo tena kwenye ulimwengu huu. Ile nafsi imeondoka. Sasa ile nafsi inapoondoka, huyu anayebaki ni lazima afunuliwe, aondolewe. Wengine wanaweza kusema mkosi, lakini sisi tunasema vuli. Na nikaonyesha kwenye Isaya 38 na mstari ule wa 8, ndipo Mungu alipokuwa amemtuma Isaya kwa Hezekia akamwambia hivi, nenda akamwambie ule ugonjwa alionao ni kama ule ule wa Elisha. Ugonjwa ule alionao utamuua, hakika atakufa, kwa sababu ule ugonjwa umekwenda kwa makusudi. Sasa ile roho aliyokuwa nayo wakati anafanya kazi kabla hajazaliwa, ile roho ilikuwa inakuja kufunga ukurasa. Kama umewahi kuuguza mtu kwa muda mrefu, Anayeelekea kukata roho, utamuona sura yake, utaona uzito uliopo kwenye hicho chumba, utaona hicho kiroho. Yani kama unaingia tu kwenye kile chumba, unaona kabisa nuru huwa inapotea mule ndani. Yani unamuona yule mtu si kwa sura halisi, na ukimkazia macho sana wakati huo, kumbuka na yeye huwa hawezi kukutazama sana, hawezi kukutazama sana kwa sababu roho ile ya mauti na uvuli ukishamfunika, unamuonyesha kwamba yeye si mtu wa ushirika na wewe tena. Mgonjwa yote aliye serious, wakati unampelekea macho, yeye huwa anayahamisha. Kwa nini? Hakuhitaji tena, na anajua mnaenda kugawanyika. Kama amelala, kama yuko kitandani, utamuona sura yake huwa inatoka ile ngozi yenye nuru inayoweza kuonyesha hali ya mng'ao, huwa inapotea, inakuja ile yenye kufubaa. Anakuwa kama ni mtu fulani aliyeoga au hakupaka mafuta au alitumia maji ambayo si salama. Yani inaonekana ile nuru imekwisha potea, na lile vuli ambalo linakuja kwa ajili ya kufunga lile jamvi lake linakuwa liko pale. Ndio maana hamuwezi kuwa sawa we na yeye, wewe uliye hai unayeishi na yeye anayeondoka. Pana hatari sana hapo, pana hatari sana hapo. Hapo ndio mwisho wa nyodo, hapo ndio mwisho wa jeuri zote. Mtu uliyemuona kwenye jeuri, kwenye afya, kwenye sura nzuri, wakati wa lile vuli likishashuka hana sura ile. Ndio maana nikawaambia asilimia kubwa ukienda kumstiri mtu wa aina ile au kujenga kaburi lake au kufanya kitu chochote, kama ilikuwa ni sehemu ya damu, hata kama ni mtoto ulizaliwa na mtu huyo, ukirudi lazima ufanye deliverance ya kusafisha kiroho chako na kuvua lile vuli, kwa sababu anapostiriwa lile vuli huwa alinyanyuki na majirani, linanyanyuka na watu wa damu ile. Ndio maana ni rahisi ukitoka pale unarudi unaanza biashara ile ile uliyofanya mwaka jana inaanza kukataa. Na ukitoka kule unaanza kulumbana, utagombana na huyu, utagombana na yule. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi vitu vina happen kwenye lifestyle yetu. Usije ukaenda makaburini ukafurahia tu unajenga. Lazima kama ilikuwa ni sehemu yako ya damu, ili maisha yako yaendelee. Usije ukatoka kule ukarudi kuendelea na maisha yako bila kwenda kwenye madhabahu ya Mungu kuvuliwa lile vuli, kwa sababu lile vuli linaishi. Ndio maana mjane yeyote hana guarantee ya kusurvive tena, au mgane hana guarantee ya kusurvive. Kuna vitu vitaharibika, ataanza kuitwa mchawi, ataomba msaada kwa watoto, watoto wataingia kwenye maisha yao na hawataki kumuona mzazi wao. Si kwamba wamekuwa na roho mbaya sana, hapana. Siri za ulimwengu wa roho. Hujawahi jiuliza? Wakati anaeleza pale kwenye mstari ule tutasoma pale kuanzia huo mstari wa 8, anajaribu kueleza akasema hivi, ili vuli tutalirudisha madaraja 10, lakini na lile jua ambalo linamulika lile vuli litakuwa kwenye raundi, litakuwa kwenye mzunguko kama tiara. Anasema hilo nalo litahamisha. Kwa hiyo jua ni nuru, lina ushirika na hiki kivuli. Manake ili ukione kivuli lazima kimulikwe na jua. Nacho anasema kitahamishwa madaraja 10. Ikishahamishwa madaraja 10 ndio utajua. Ukikumbuka vizuri kwenye kile kitabu cha Joshua ile sura ya 13 ukianzia mstari wa 10, vita vilivyokuwa vimechachamaa eneo, Joshua alisema sasa nalisimamisha jua ili lisitumulike kwa roho ya kushindwa. Akasema nalisimamisha hili jua. Kwa nini? Jua lilikuwa linamwelekeza adui. Yeye si kwamba alitaka majira ya vita yawe yanaendelea, hapana. Alijua jua litafunua vivuli vyao, wengi watakufa vitani. Akasema jua hili lisitembee tena, nalisimamisha kwa mamlaka, alafu sisi kwenye neema ya Mungu tushambulie. Bado alikuwa analiona vuli, jua linashtaki vuli lilipo. Sasa tunaweza tukapita hapa na kule tukafanya vitu vingi sana, lakini nataka nikusaidie kwamba lazima uelewe Mungu ana siri. Ukisoma kitabu cha Wakolosai, kama unaweza ukapita mahali fulani, utamsikia Mtume Paulo anajaribu kuzungumza kwenye sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Kama unaweza ukacheki hapo, alafu Pastor Adam nifunulie Efeso.
Sura ya kwanza mstari wa 26 hata wa 27.
Amen.
Tunaona tu ni mazungumzo mazuri ambayo Paulo alikuwa anajaribu kufunua. Ni issue za kiroho.
Amen. Siri ile iliyofichwa tangu zamani,
Siri ile ambayo ilifichwa tangu zamani
zote na tangu vizazi vyote,
na tangu vile vizazi vyote vilivyokuwa vikipita, anasema lakini sasa hivi
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha
imefunuliwa kwa watakatifu wake, Mungu alipenda kuwajulisha jinsi utajiri na mafanikio yao yalivyo.
jinsi ulivyo utajiri wa utukufu na siri hii katika mataifa.
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Hasa haya yote yanakuelekeza vitu ambavyo wewe umefichwa huvijui. Kwa nini umeharibikiwa baada ya kutoka msibani? Kwa nini umeachika baada ya kutoka msibani? Kwa nini tangu umetoka msibani ndio huna amani, miguu inauma? Kwa nini ndio mbavu hazieleweki, ndio kichwa kieleweki? Kwa nini? Nimewafundisha kuhusu family spirit, roho za mizimu. Wewe unafikiri ule mzimu unaishi wapi? Unafikiri ule mzimu ni gia? Ni maisha ya watu kwenye ukoo ule. Ndio maana unaweza ukaona mtu ana sifa zote, lakini matendo yake unaona kama ni mdogo wake shetani. Ana sifa zote, lakini matendo yake au aina ya tabia, karakta inakuvuruga akili kabisa. Sasa wewe umezika wangapi na hujawahi jua jambo kama hili? Na je, hujastuka kama pengine maisha yasingekuwa ni haya? Ile yameharibika kwa sababu unatembea na vuli siku zote. Mungu anamwambia Isaya kwamba lile vuli tulirudishe madaraja 10. Alafu katika miaka hiyo 15 ninayompa litakaa madaraja wangapi? 10. Angempa miaka 30 lile vuli lingekaa madaraja mangapi? 20. Sasa amemuongezea miaka 15, alafu anasema ili vuli likae madaraja 10, na ili jua linalokuwa limemulika lile vuli mzunguko wake ukae upande huu. Mimi nitakuhubiri kuhusu Daudi, nitakuhubiri kuhusu Sibina, lakini kuna level fulani ya maisha na umri wako unakoelekea, kuna vitu usipovijua utanasa pale. Na kama Roho wa Mungu ameamini kutusemesha, kutupa siri kama manabii, zipokee hizi siri, utanasuka mahali uliponasa.
Hallelujah,
Amen.
Unaweza ukaitwa kwenye dini, ukae masaa mawili, uone tu jengo la tiles na kila kitu na vioo, uingie na kutoka, na bado ufanyishwe ibada za makaburini.
I say.
Na utaona vitu bado vinazidi kuharibika. Ukiangalia wakati anaeleza hapa, utagundua kitabu kile cha Torati, labda tueleze vitu ambavyo vinazalishwa kutokana na siri za Mungu, vitu ambavyo watu wamevizalisha vimekuwa vibaya, na Mungu akaviweka tahadhari, akamwambia Musa hivi hivi, kwanza waachane navyo, wajaribu kuachana na hiki na hiki na hiki. Hawa watu wanaleta mavuli, wanaleta vivuli vya uharibifu wa maisha yao na uchumi. 18, alafu unaweza Kumbukumbu la Torati sura ya 18, na tunaweza tukaanzia tu, hata kama tutaanzia mstari, kuna mistari muhimu ya kuanzia, lakini nashauri kwa wewe kwa sababu ya muda na nimesema sitakaa sana hapa, tuanzie tu mstari wa 10, lakini ni vizuri tukienda mpaka 18. Karibu.
Amen. Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo,
Ndio. Ndio.
Amen.
wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Amen. Amen.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Ndio Sawa.
Na kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya,
Amina.
Wanawasikiliza watu wanaoshika nyakati mbaya
na kutazama bao, Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
na kutazama bao. Sasa ndio maana anamuita Joshua, alafu anamwambia Joshua, level yako sahihi, hivi vita lazima wewe uvishinde.
Na Joshua alipoanza kufika mahali anakata tamaa, umri unaenda, akavikwa roho katika vile vita ya kuzeeka kabla ya wakati. Ukienda mbele utakuta Mungu anamwambia Joshua, kwa nini unazeeka wakati kuna mataifa kibao sijaweka mikononi mwako? Uzee huu unakimbia wapi? Kuna haki zako nyingi. Kundi nililokukabidhi lazima lifanikiwe, limiliki pale, limiliki pale, limiliki pale, na wewe ndio nabii.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna vitu lazima tuwe waangalifu na tujaribu kuvifuatilia kwa kina sana.
Thank you, Jesus.
Ndio maana nikasema usije ukapita hapo kwenye hili vuli. Mimi nataka nikukumbushe kitu. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe umeona. Kuna watu zamani walikuwa wakifanya mavituko, wasipokuokota wewe wanaokota vuli lako, wasipookota nyayo zako wanaokota vuli lako. Barikiwe sana. Wasipookota mahali umekanyaga, wanacheza na vuli lako, wakilipata wameyapata maisha yako. Hasa hivi vitu wewe unafikiri umeokoka vimeisha? Hapana. Kama hujaviondoa kwenye nafsi yako, hujavitengua kwenye maisha. Sasa mfano, wewe ulienda kumzika labda tuseme mama au mjomba, na ukafanya ukashiriki mambo mengine na nini, na hata nguo za marehemu zingine unavaa, unaonekana umependeza, lakini hujazoea kuzitakasa. Ni nafsi ya mtu aliyekwisha enda. Hasa lile vuli, kuna linalotembea kwa kufata ukoo, majina. Na mtu yeyote anapotaka haribu maisha yako, anachukua majina yako vizuri sana, na hasa la ukoo ndio linakuwakilisha wewe. Sasa wewe umefanya, umeshiriki pale, umeshiriki pale, umeshiriki pale, ni misiba kama 15. Wewe leo una mavuli mangapi? Vipi biashara ambazo zimegoma? Ndio maana mpaka unafika unashindwa kujenga, unashindwa kabisa kufanya kitu cha maana, na hata pango tu, sio kujenga, pango tu lenyewe ikifika wakati lile pango kwako ni pressure.
Kabisa kabisa.
Umezika wangapi? Umevuliwa hilo vuli? Utafanywa deliverance ya tumbo, mission inaenda kwenye tumbo. Utafanywa deliverance ya kichwa, mission inaenda kwenye kichwa, lakini huna deliverance ya vuli. Ndio maana kila siku mauti inakutafuta. Umekosa kosa ajali hapo, umekosa pale, umekosa ajali kule, umekosa hapa, umekosa, yani ni shida.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa ninachosema?
Amina.
Kuna shida kubwa sana. Na sasa okay, pengine kuna dini sasa ambayo yenyewe inaishi vituko kama hivyo. Hata yale maji ya marehemu wanayatumia kwenye mambo mengine. Kuna dini pengine kiungo fulani cha marehemu hawakubali azikwe nacho, wanakikata ili waje watimize siku yake fulani. Vipi wewe uliyeshiriki hata hiyo chai na mandazi? Sisi tukisimama kwenye madhabahu kama hivi, ni lazima umshukuru Mungu kwa sababu kuna siri ambayo ikifunuliwa kwako maisha lazima yabadilike.
Rakatarekesekebo. Yes. Amen. Amen.
Wewe unafikiri ulimwengu huu utafanikiwa kwa staili gani? Mambo ndiyo yale ninayokueleza mimi.
Kabisa.
Sikuiti hapa pengine kukula keki au kukanyaga mafuta, hapana. Mimi nataka nikupe maarifa yatakayokuvusha mahali uliponasa na kuhakikisha kwamba haufi kabla ya wakati, ufe katika mpango wa Mungu peke yake.
Yes. Amen. Amen. Amina kubwa. Amen.
Barikiwe sana mzee wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio rahisi. Mimi nikwambie kwamba magari yana bima. Amen.
Amen.
Na sasa mpaka afya za watu zina bima. Lakini bima ile ya karatasi ya kuandikiwa ukatwe ushuru wa fedha, ile bima si ya kwako. Ile bima ya nafsi ya uhai wako, ile ya kwamba inakusubiri wewe ugue ndio ukatibiwe, inaweza ikawa ni kurahisisha mfumo wako wa umaskini, lakini hairahisishi kutunza kiroho chako.
Kabisa.
Hamwezi kunielewa leo. Ile bima ambayo wewe unatumia, sisemi mbaya, lakini nasema inakusaidia kutunza udhaifu wako kiuchumi. Haikusaidii kuitunza roho yako.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu muda wote itakuelekeza kwenye matibabu, na muda wote Mungu yeye anakuelekeza kumcha Mungu.
Ah, thank you, Jesus.
Na haujawahi kuona mtu yoyote kwenye Biblia aliyesimama akiitukuza bima.
Watu wanamtukuza Yesu aliyerudisha uhai wao.
Yeah.
Leo kuna mapepo yanatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayatoki kwa bima.
Amen.
Hayatoki kwa bima.
Yes, amen.
Huwezi kunielewa saa hii kwa sababu wewe ni mteja mzuri eneo lile, na kwa sababu unaenda una keshi inakusaidia, asante. Lakini mimi nimeenda mbali, nazungumza kwenye maisha ya kiroho, ndio maana nazungumzia siri za kiroho.
Amen. Amen.
Nazungumzia siri za kiroho. Siko hapa kuharibu mission na biashara za watu, kwa sababu biashara watu lazima walete mfumo wa biashara alafu wafanye na wewe unaishi, kwa sababu watamuuzia nani?
Amina kabisa. Amen.
Wasipokukatia wewe watamkatia nani? Sasa hizo ni ziada za maisha, lakini tunadiri na nafsi na zile roho ambazo zinanasa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho. Nilikupa shule moja nikakwambia hivi, mwanadamu kabla hajazaliwa huwa ni nini? Ni roho. Anapozaliwa ni field, ni mwili, ni umbo, ni sura ambayo unaweza ukaona. Lakini anapokufa anaenda wapi? Anairudia ile roho aliyokuwa nayo mwanzo? Hapana. Utagundua ile roho hawezi kuirudia, kwa sababu ile roho anayokuwepo inakuja inakuwa mbegu. Haleluya.
Amen.
Ikishakuwa mbegu ndio inakwenda inaingia kwenye tumbo la mtu. Ikitoka kwenye kiuno ni mbegu, ikija kwenye tumbo ni jengo la kwanza, inastiriwa hapo, anakuwa kwenye kiwango kile. Lakini akizaliwa ni maisha yameanza ya mwili, ule ndio mwili unashughulika nao. Siku ule mwili ukivua ile roho, ile roho inayorudi huwa hairudi pale, kwa sababu hii iliyopita field inatakiwa sasa ndio Mungu aseme nayo. Ya kwanza sosi yake ni Mungu, lakini ya pili matendo yake ndio huwa inabidi yasababishe ile roho mahali pa kwenda.
Amen. Amina kubwa.
Hamjanielewa? Hamjanielewa? Ndio maana siku moja niliwahi kuambia hivi, vitu vyote unavyovitafuta vinaweza kupatikana. Na nikasema binadamu ana marafiki wengi, lakini zaidi watatu. Wa kwanza ndugu wa kuzaliwa, mke mume waweke kundi moja, lakini wa pili weka mali zake. Watatu kama mali, mfano kwenye wa pili mali hizo utakuta labda majengo, viwanda, makampuni, pesa na kila kitu, hizo zote mali. Huyo ndio rafiki wa pili wa maisha yake, kwa sababu halali anaviona na kuviwaza na kuchengenua hapo, na pressure ziko humo, mali zake ni rafiki wangapi? Wa pili. Lakini tatu ni tabia. Sasa tabia ni rafiki asiyeonekana. Unapokufa, rafiki wa kwanza wanalia, wanajuta, wanakwenda na wewe, wanalia mpaka kaburini, lakini wakitoa mchanga wanarudi nyumbani. Hakuna anayekubali kubaki na wewe. Rafiki wa pili, kama wamefika labda gari moja mbili, hawezi kuleta semitrela zako pale. Kwa hiyo mali zote nazo zitafika, na kama moja imewakilisha mali zingine zitafika, lakini nyumba haifiki kwa sababu kuna mbadala wa nyumba nyingine. Sasa inapotokea rafiki wa pili nao wanarudi, kama gari ilikuwa inaendeshwa na mtu linarudi. Rafiki wa tatu ni tabia, yeye unaondoka naye kwa sababu ndo anatoa taarifa ya ile roho, yeye lazima aende na wewe. Alafu anapotoa taarifa yako, yeye ndio inabidi aelekeze mahali pawe kwenda, kama ni motoni, kama ni mbinguni, unapatia hapo. Sasa rafiki wa kweli katika rafiki wote duniani watatu ni tabia, kwa sababu inatoka na wewe kwenda kwenye roho ya kwanza.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Si mnanielewa kidogo?
Amina kubwa. Amen.
Mnanielewa? Hata kama una akili ndogo tutaelewana tu.
Amina sana. Amen.
We tulia tu nisikilize.
Yes.
Kwa sababu hiki kitu nakuelekeza, sioni kama kuna mtu mwingine atakuwa amewahi kukufinya sikio.
Hakuna.
Basi nisikilize kwa makini, utoke na hii faida.
Amen. Amen.
Kumbuka neno hili. Vuli hutakiwi kutembea nalo.
Amen.
Lazima livuliwe.
Amen.
Halivuliwi mahali popote zaidi ya madhabahuni.
Amina kabisa.
Vuli lazima livuliwe kwa mission. Utafanywa deliverance ya kupata mtoto, utapata. Utafanywa deliverance ya kibali, utapata. Utafanyiwa deliverance ya kushika fedha, utashika. Lakini kama hujatamkiwa kwamba deliverance hii ni maalum kwa ajili ya kuvua vuli, bado Halitaondoka. Kwa sababu adui anajua ambacho hakijatamkwa huwa kina utulivu kwenye mwili ule ule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunasema lazima upate fursa ya kumcha Mungu kwa viwango. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema tena amen.
Amina kubwa.
Kwa sababu vuli likikaa kwako, hata nyota yako haitafanya kazi. Haitafanya kazi kwa sababu ni vuli. Nyota haita operate. Utaona tu wewe watu wanakukataa. Wamekataa upande huu, wamekataa upande huu, wamekataa upande huu, wamekataa upande huu. Yaani wewe unakuwa kwenye cycle kwa sababu nyota haifanyi kazi. Haifanyi kazi kwa sababu gani? Unakataliwa. Nyota haizalishi. Nyota haiwezi kuinua. Unajua watu mpaka unalima shamba, jirani anavuna, mmelima wakati mmoja, we huvuni. Yaani andiko limesema utabarikiwa kijijini, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Lakini wewe baraka zimekataa. Wakati mwingine unaweza ukawa unamuota mtu, unaona analetwa kwenye ndoto, ni uchonganishi wa adui ili ujue huyo ndo ameharibu misheni zako. Lakini kuna vuli.
Kabisa.
Cha kwanza lazima udili na vuli.
Amen.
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 Amina.
Ndio hivyo, ameninyang'anya nyota, amekwenda hivi na hivi. Yohana alipokwenda wakati amechukuliwa katika roho, alipitishwa mpaka garden fulani, akaona vitu vingi na akaja na ujumbe mzito kuhusu makanisa. Lakini kitu ambacho kilimshangaza, alisema ameona nyota saba. Nyota saba.
Saba.
Na akasema huu ndio ujumbe muhimu naliletea kanisa. Ufunuo sura ya 2 mstari, tuanzie hata kama tutaanzia mstari wa 12.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Andika. Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Asante. Ndiyo.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndiyo. Huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Amen. Amen.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Tena anasema umewajaribu wale wanaojiita mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Tena ulikuwa na subira
Tena ukaendelea kuwa na uvumilivu,
na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
ndiyo, wala hukuchoka.
Lakini anasema, lakini nina neno juu yako, neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, umeuacha upendo wako wa kwanza, wa kwanza.
Lakini ana neno sasa ndo ushike. Ana neno sasa ndo ushike hiyo. Rudia. Umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Basi kumbuka, ndiyo, alafu ukatubu, ndiyo.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako. Kinara Asante. Tukomee hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yohana ameziona nyota saba ambazo lazima zifanye kazi kwa kanisa au kwa muhusika.
Amen.
Lakini hazina nguvu, hazifanyi kazi, alafu zimetanguliza hali ya aina ya uharibifu na tabia. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na tabia tu mbaya, watu wakawa hawakupendi, nyota ikafifia. Nyota ya kwanza ina vita na kivuli, nyota ya pili ina vita na jamii, nyota ya tatu ina vita na tabia, nyota ya nne kuna vitu kadhaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona mamajusi wenyewe walipoiona ile nyota wakaikimbilia, na walipoifikia, kwa sababu ilikuwa smart, tabia zao, ushirikina uliishia hapo.
Amen.
Wakabadilika, wakawa wahubiri wa Injili.
Amina. Amina kubwa.
Bwana asifiwe.
Amina kubwa sana.
Inua mkono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Tangu leo hii,
Tangu leo
Tangu leo hii Nisaidie.
nisaidie. Kila vuli lililosimama kwenye maisha yangu, kila vuli lililosimama kwenye afya yangu, kila vuli lililosimama kwenye uchumi wangu, kila vuli lililosimama kwenye jamii yangu, kila vuli lililosimama kwenye nafsi yangu, tangu leo ninalivua jina la Yesu, Ninalivua jina la Yesu, Ninalivua kwa jina la Yesu, vuli la mauti, vuli la maradhi, vuli la umaskini, vuli la kukataliwa, vuli la madeni, ninalivua jina la Yesu, Ninalivua jina la Yesu.
Kila vuli lililosimama kwenye maisha yangu, Kila vuli lililosimama kwenye afya yangu, Kila vuli lililosimama kwenye uchumi wangu, Kila vuli lililosimama kwenye jamii yangu, Kila vuli lililosimama kwenye nafsi yangu, Tangu leo Ninalivua Kwa jina Ninalivua Kwa jina la Yesu. Ninalivua Kwa jina Vuli la mauti, Vuli la maradhi, Vuli la umaskini, Vuli la kukataliwa, Vuli la madeni, Ninalivua Kwa jina la Yesu. Ninalivua Kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako. Nataka tufanye deliverance.
Yes.
Ikiwa Mungu ndiyo amesema na kuna eneo umekwama, tutafanya deliverance hii, kwa sababu huhitajiki kuendelea kukwama hapo. Pengine unaona kila kitu akiendi, ni kamsiba kamoja tu ulishiriki kwenda kutupia tu udongo, na ni wajibu, lakini hukujua madhabahu gani itakuvua lile vuli. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
ninakuja kama nilivyo, kwa akili zangu, na kwa nafsi yangu, na kwa udhaifu wangu, Bwana Yesu, ninasimama kinyume na mateso, kinyume na taarifa za makaburini, kinyume na hilo vuli kwenye maisha yangu, kinyume na hilo jina la ukoo wangu, kinyume na hizo ndoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hilo vuli ninalivua kwa jina la Yesu, kuanzia utosi mpaka unyayo wa mguu, Hilo vuli la makaburini na hizo nyayo zilizokanyaga kwenye makaburi, zilizokanyaga mahali pabaya, zilizokanyaga njia ya panda, njia panda, zilizokanyaga makaburini, zilizokanyaga sehemu mbaya, hilo vuli ambalo limeharibu, limeleta magonjwa kwenye mwili wangu, kwenye damu yangu, kwenye akili yangu, Hilo vuli, hilo vuli, kamata kichwa chako, hilo vuli, kwa jina la Yesu, kuanzia utosi, hilo vuli ninalivua kwa jina la Yesu, vuli la magonjwa, vuli la umaskini, vuli la madeni, Leo ndio mwisho, Ninasimama kwa damu ya Yesu, damu ya msalaba, utakaso wa Roho Mtakatifu, Hilo vuli, hizo nguvu za giza zilizosimama na hili vuli ninazivua kwa jina kupitia nafsi yangu, kupitia nafsi yangu, kupitia nafsi yangu, hilo vuli ninalivua kwa jina la Yesu, ninavua kwa jina la Yesu.
ninakuja kama kwa akili zangu, na kwa nafsi na kwa udhaifu wangu. Bwana Yesu, ninasimama kinyume na mateso, kinyume na taarifa za makaburini, kinyume na hilo vuli kwenye maisha yangu, kinyume na hilo jina la ukoo wangu, kinyume ndoto, jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hilo vuli ninalivua jina la Yesu. Kuanzia utosi Mpaka unyayo wa mguu. Hilo vuli la makaburini, na hizo nyayo zilizokanyaga kwenye makaburi, zilizokanyaga mahali pabaya, zilizokanyaga njia panda, njia panda, zilizokanyaga makaburini, zilizokanyaga sehemu mbaya, lile vuli ambalo limeharibu, limeleta magonjwa kwenye mwili wangu, kwenye damu yangu, kwenye akili yangu. Hilo vuli, hilo vuli, hilo vuli, kwa jina la Yesu, kuanzia utosi, hilo vuli ninalivua kwa jina la Yesu, Vuli la magonjwa, vuli la umaskini, vuli la madeni. Leo hii ndio mwisho. Ninasimama kwa damu ya Yesu, damu ya msalaba, utakaso, Roho Mtakatifu. Hilo vuli, Nguvu za giza zilizosimama na hilo vuli jina la Yesu, kupitia nafsi yangu, kupitia nafsi yangu, kupitia nafsi yangu, Hilo vuli ninalivua jina la Yesu. Ninavua kwa jina la Yesu.
Ukiwa umeshika kichwa chako,
Yes.
mimi ninajua kuna mawazo mabaya, kuna fikra mbaya, kuna watu ukiwaona nafsi yako inavurugika, lakini hukuwaumba, hauwaviki, hauwalishi, lakini huwapendi. Inawezekana roho hiyo alikuwa nayo bibi yako, hakuwaachilia watu, alikuwa nayo babu yako. Kuna maneno ambayo hata usipolazimishwa kuyasema unasikia kuyaropoka. Pengine hiyo roho nayo ni vuli, kwa sababu ulipofika maeneo ikaja kwako, na wengine kitovu chako kilipogawanyishwa na mwili wako, pengine aliyesimama na wewe alikuwa ni ndugu, mama, mzazi, lakini aliyechukua kitovu alikuwa ni mtu mwingine, na hicho kitovu mpaka leo kina kiashirio kama antena inayosababisha kunasa vitu. Wakati mwingine zinakuijia ndoto chafu, zinakuijia ndoto mbaya, zinakuijia ndoto ambazo zinaleta mahusiano usiokuwa nayo, zinakulaza mahali usipopataka.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
hilo vuli kwenye nafsi yangu, liondoke.
hilo vuli kwenye nafsi yangu Liondoke.
Vuli la tamaa, vuli la vilevi, vuli la tamaa, vuli la kutamani, tangu leo, kwenye maisha yangu, na kwenye nafsi yangu, na kwenye moyo wangu, hilo vuli ninaling'oa kwa jina la Yesu, Hilo vuli ninalirudisha nyuma ya maisha yangu, madaraja 10 mpaka 30, 50, hilo vuli mbali maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hilo vuli,
Vuli la tamaa, vuli la ulevi, vuli la tamaa, vuli la kutamani, tangu leo kwenye maisha yangu, na kwenye nafsi na kwenye moyo wangu, hilo vuli ninaling'oa kwa jina la Yesu. Hilo vuli ninalirudisha nyuma ya maisha yangu, madaraja 10 mpaka 30, mpaka 50, hilo vuli liwe mbali na maisha yangu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hilo vuli.
Inua mikono yako na utafungua kinywa chako, tutoe hewa nje. Ile hewa itoke kupitia koromeo lako na tumbo. Hewa utaanza kukataa ulivyovimezeshwa kwenye ndoto, umemezeshwa kwenye maeneo, umekula vyakula vilivyo na ushirika na maagano ya watu kwenye misiba, umekunywa maji, umelishwa chakula, kumbe kilikuwa kina moja ya kiungo cha mtu aliyekuwa anastiriwa au anazikwa, na hiyo imekuwa inaharibu connection. Tunataka tuvue na tuutoe mwili wako na nafsi yako, virudi huru kumiliki vinavyotamaniwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kibali kwa ajili ya deliverance hii. Ninaamuru kwa mamlaka ulionipatia na ile neema ya kitume na kinabii, tangu leo watu hawa natangaza uhuru wao. Kila kilichomezwa ndani, kwenye vitovu, kwenye nafsi na hata kwenye nyonga, kwenye miguu, chochote kilichoingia, iwe kwa manuizo na kwa mfumo wa hewa, ninaamuru sasa kwa kutoa hewa nje. Ninaamuru sasa vitoke na hiyo hewa kwa jina la Yesu Kristo. Toa hewa sasa, usifanye mzaha, na kufungua kwa hatua ya mwisho sasa. Ninaamuru roho ya umaskini iliyovamia kupitia vuli, roho ya kukataliwa iliyopitia kupitia vuli, toka kwa jina la Yesu. Hiyo hewa inapotoka ipite kwa mahali kote kwenye ghasia, na toa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hewa, hiyo hewa, iwe hewa, hiyo hewa, vyakula vya misibani, hiyo hewa, chochote kilichotumika, manuizo, jina lililosokotwa likawekwa kwenye karatasi, toka kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa nafsi ya mwili wako ninakuvua hilo vuli kwa jina la Yesu. Endelea kutoa hewa, unajila ganji, sio kupuliza, unatoa kupitia koromeo lako. Toka wewe hewa, toka wewe vuli, toka wewe madeni, toka wewe roho ya ukataliwa, toka unayebadilisha sura yake, toka kwa jina la Yesu. Toka uliyeshikilia fedha zake, toka wewe mwenye ushirika, umefanya ushirika wa kuepusha na kupotosha baraka na kupotosha kweli yake, toka, achia maisha yake, achia uzao wake, achia, achia, achia. Endelea kutoa hewa mpendwa, toa hewa kwa jina la Yesu Kristo. Achia huo mgongo unaosikia maumivu ndio unaofunguliwa sasa. Hicho kiuno unachosikia kinauma ndio kinafunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Madeni sugu ya kuachie, madeni yaachie hiyo nyota yako. Nyota saba zikae juu yako, maisha yako yabadilike. Nyota saba zikae juu yako, kazi yako ibadilike, tabia yako ibadilike. Toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sijasikia ukitoa hewa mpendwa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia afya yake. Vuli linataka kuharibu miaka yake iwe michache, afe kabla ya wakati. Hapana, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Inenayo mema kuliko damu ya Habili, nakataa. Toka, achia maisha. Uchumi wake umeushika zaidi ya miaka 13. Achia uchumi wake kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Uchumi, ile akili yake iliyokuwa inawaza mambo mema umeishikilia kwa jina la Yesu Kristo. Madeni, kutembea kwingi bila majibu, toka. Achia umri wake pia, unamzeesha kabla ya wakati. Na achia, achia mifupa yake, achia ngozi yake, achia maisha yake, achia kazi yake, achia mahusiano yake. Wewe uliyemfuata kwenye kaburi, umeshika hata ndoa yake. Kwenye ukoo magomvi hayaishi, mafarakano kwenye ukoo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka na hiyo hewa, toka na hiyo hewa. My God, my Lord. Kuna watu wanafunguliwa lakini wengine bado wanafanya mzaha. Ninakutazama kwa macho yangu kama nabii. Achia, toka.
Toa hela yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina, kuna utajiri wako mkubwa umeshikwa na hilo vuli kwa jina la Yesu. Uyakasaka, achia, achia. Umeletewa vazi ambalo sio lako. Vuli liliposhuka likakushushia sura ya kutoolewa, sura ya kutooa. Achia, achia. Umevikwa koti la kuondolewa heshima. Oh, liliposhuka vuli makaburini uliona kama mlango wa baraka, lakini umeharibikiwa. Hakuna unachofanya kikainuka. Toka. Na unapopata msaada kuna vitu vinabadilika, kuna roho inakurudisha nyuma. Huyo roho kwenye vuli, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mifupa yako iwe imara, macho yako yafunguke yawe imara, kazi yako, safari zako za kumtafuta Bwana zikatoe majibu. Mizimu iliyokuwa inazunguka iwe mbali na nafsi yako, iwe mbali na maisha yako. Matibabu ya kila wakati, madawa ya kila wakati yawe mbali na damu yako na maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Bwana wafungue. Bwana waachilie. Bwana wafungue. Bwana waachilie. Waachilie watoto wako. Wafungulie milango yao. Achia utajiri wao, nafsi zilizokamatwa, maisha yao yaliyoshikwa. Hakuna mabadiliko kwenye uchumi, hakuna mabadiliko kwenye mahusiano. Chochote kilichoshikwa, uzao wako umeshikiwa kwenye kitovu kwa ajili ya mizimu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Nguvu za giza zikuachie katika jina la Yesu, zikuachie katika jina la Yesu. Ukiwa umesimama, inua mikono, sema: Bwana Yesu, kwa hatua ya kwanza nimelivua vuli. Ninakushukuru Bwana, nimelivua vuli kwa hatua ya kwanza. Madaraja 10 lisiwe kwenye maisha yangu. Nimevua kila roho ya mateso. Sema amen. Naomba kabla hujaketi, wasaidizane watendakazi na michanga wafunike funike hapo, tutafanya usafi baadaye. Tendakazi haraka kidogo, tuchukue vifaa tufunike hapo, alafu tukae nimalizie somo langu. Mkiwa umesimama hivyo usikae, usikae. Simama tu. Simama tu. Mchanga mwingi uje hapa kwa ajili ya kazi maalum. Tuweke mazingira vizuri.
Wasaa Wafalme wa Pili 13:14.
Ndio.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake.
Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliokuwa umemuua.
uliomuua, Naye Yoashi
Naye Yoashi ndio
mfalme wa Israeli akateremka amtazame.
Akateremka amuone Elisha.
Amtazame.
Ndio.
Akamlilia mbele yake akasema,
Akamlilia mbele yake akasema,
Baba yangu, baba yangu,
baba yangu Elisha, baba yangu,
gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Gari la Israeli na jeshi lake.
Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia,
twaa uta na mishale.
Twaa uta na mishale.
Naye akatwaa uta na mishale.
Na yeye akatwaa uta na mishale.
Akamwambia mfalme wa Israeli,
Alafu akamwambia mfalme wa Israeli,
weka mkono wako katika uta.
Akamwambia, weka mkono wako katika uta.
Naye akaweka mkono wake juu yake.
Na yeye akaweka mkono juu ya ule uta.
Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme.
Ndio.
Naye akasema, lifungue dirisha, linaloelekea mashariki.
Lifungue dirisha
Akalifungua.
Ndio.
Basi Elisha akasema, piga.
Ndio.
Akapiga.
Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami
Ndiyo. Ndiyo. Kwa maana utawapiga Washami.
katika Afeki hata utakapowaangamiza.
Ndiyo.
Akasema, itwae mishale.
Akasema, itwae mishale.
Akaitwaa.
Akaitwaa.
Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini.
Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini.
Akaipiga nchi mara tatu,
Akaipiga ardhi mara tatu, akaacha.
akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia,
Yule nabii Elisha akachukia, akamwambia, ingelikupasa pige mara tano au mara sita,
akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza.
ndipo ungeua kabisa ile Shamu, kuishinda na kuiangamiza.
Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu.
Lakini sasa utaipiga Shamu mara tatu tu kwenye utawala wako.
Elisha akafa, nao wakamzika.
Elisha kafa, nao wakamzika. Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi. Elisha ndo aliyekuwa na siri ya ushindi wa Shamu. Sasa hapa ndo nitaka nihubiri kidogo. Elisha ndo aliyekuwa na siri ya ushindi wa Shamu. Siri ya ushindi wa Shamu haukuwa kwa viongozi wenye madaraka, kwa sababu kiongozi mwenye madaraka aliamua kuchukua safari yake kumfuata Elisha nabii mgonjwa aliyekuwa kwenye maututi karibu na kifo, akitaka apate maelekezo kuhusu hali ya machafuko iliyokuwa inaendelea, akitaka apate maelekezo kwa ajili hali ya vita vilivyokuwa vinawakera. Na alipofika akapata maelekezo. Wakati dunia inamuona Elisha anakaribia kufa, lakini bado alikuwa na hatima ya Shamu. Ndio maana leo pahali popote unaponisikia, unaweza ukaonekana umedhoofika, lakini kama bado ndani yako yuko Mungu anayefanya maajabu, kuna jambo linaweza kubadilika. Kuna jambo linaweza kubadilika. Maandiko yanasema Elisha alikuwa na siri ya kuishinda Shamu, lakini alikuwa mahututi. Alikuwa na siri ya kushinda Shamu na ikateketea kabisa, na akatoa sehemu ya hiyo siri kumpa mfalme. Shamu ikapigwa mara tatu wakati Elisha amekufa. Ni maombi yangu na dua leo, usije ukafa kizembe. Kabla hujafa uone baraka zako, kabla hujafa uone mali zako, kabla hujafa uone biashara zako, kabla hujafa Mungu uliyembeba ndani uone kizazi cha wanao kikikua na kikiwa na stamina. Maanake wewe ndio una hazina ya mauti ya Shamu. Haleluya, haleluya. Ninatangaza mchana huu leo kwamba Bwana aliyetuita kwenye madhabahu ya Jesus Power akatoa jawabu kwenye aina ya mateso ulionayo. Nasema atoe jawabu kwenye aina ya maumivu ulionayo. Sasa hapa kuna kitu ndio kilikuwa kinanishangaza. Huyu yuko hali ya maututi, lakini ana password ya nchi fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nataka kusema hii? Nasema hii kwa sababu najua unajifungamanisha maeneo mengi sana. Unajifungamanisha maeneo mengi. Pengine umejifungamanisha kwenye dini, pengine umejifungamanisha kwenye watumishi wa simu, kwa pengine umejifungamanisha na watu fulani, umejifungamanisha kwenye magrupu, lakini hujajifungamanisha mahali penye password yako. Nataka nikwambie, huu wakati tulionao lazima uangalie unajifungamanisha wapi. Mfalme wa Shamu alikuwa amejifungamanisha na Mungu wa Elisha. Anamwambia, baba yangu, baba yangu, nimesikia unaugua hali ya kufa, lakini usife kabla hujatupa password ya ushindi. Umejifungamanisha na marafiki, umejifungamanisha na mahusiano ya aina fulani, lakini yana nini ndani? Umejifungamanisha na simu za watumishi mpaka kwenye runinga, kwenye TV. Unapigia huyu, unapigia yule, unapigia. Umejifungamanisha wapi? Mfalme wa Shamu. Nitakufundisha kama nitakuwepo Alhamisi ijayo. Nitakufundisha Umejifungamanisha wapi? Mfalme wa Shamu anamwambia nimekuja kwa kuwakilisha wapanda farasi. Maana yake jeshi. Wapanda farasi ni jeshi. Kuna mtu leo wewe ukiwa naye sio hasara kwako. Kuna mtu ukiwa naye sio hasara. Yaani wakati mwingine hata ukiitwa kwa jina lake ni heshima. Unaweza ukakomaa na jina la baba yako, jina la mzazi wako, lakini hakuna jawabu kwenye dunia ya sasa. Umejifungamanisha na nani? Leo unaweza ukawa una mume haoni thamani yako, una mke haoni thamani yako, ila kuna mtu mwingine umejifungamanisha naye anaiona thamani yako ya kesho. Hii vitu vinavuruga akili. Watu wengi wamekuwa hawaelewi. Watu wengi hawaelewi. Wacha nikupe neno hili. Unajua leo ukileta watu wa kuongea habari zako nzuri, uinue watu wa kusema habari zako nzuri, wanaweza wakanyamaza wote wasiongee chochote kizuri kwako. Lakini ukileta watu wa kusema mabaya yako, wataomba na muda wa nyongeza ili waendelee kuzungumza. Huwezi jua hiki ninachokwambia leo, lakini nakwambia wewe sasa hivi ulipo huna mtu wa kusema mazuri yako, ni madhabahu ya Jesus Power peke yake ndio inaweza ikaanza kusema huyu ni baraka, hata kama ameteleza lakini atainuka tena. Mnanielewa vizuri? Ukiwainua watu hapa waseme mema yako, watanyamaza kimya. Lakini ukiwaambia waseme mabaya wako, watainua mkono kuongeza masaa mawili. Yaani muda waliopewa watazungumza, alafu utakuwa mchache, wanaomba kuongezewa muda. Hasa nyinyi msiendeende tu ukajifungamanisha sehemu ambayo kesho kesho kutwa limeharibika jambo, huna msaada. Jifungamanishe mahali ambapo hata ukiteguka mguu watasema tunasimama na wewe mpaka upone. Kipindi chote utakachokuwa ndani tunatumia gharama zetu mpaka urudi kwenye jukumu. Na ukimaliza kupona wanasema muda uliopotea amechukua adui, tunakuchangia mtaji uanze biashara. Hao ndio watu tunawataka. Amen. Amen. Sijui mnanielewa ninachosema au nimewaudhi? Mpe Bwana makofi. Yohana kwenye kitabu chake cha Ufunuo akasema nimeziona nyota ngapi? 7. Lakini kanisa halijaziona. Ndo akaenda kuwapa sheria na utaratibu. Hizi nyota ziko 1, 2, 3, lakini utaratibu wake ni 1, 2, 3. Ndo watu wakaanza kustuka, kumbe nimpe Mungu nafasi ya kwanza na mimi maisha yatabadilika. Hasa mtu asiye na ibada, mtu asiyemcha Mungu amejaa manunguniko. Anachukia yule, kila akiona wa nyumba ile ni mchawi, wa nyumba hii mwanga, wa nyumba hii mshirikina. Yaani majirani yote waliomzunguka wana tatizo moja moja, alafu yeye ndio mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani anaona tu. Kuna wakati Mungu anakuletea watu kuwa karibu na wewe ili wewe iwe shule na ujifunze. Bwana asifiwe. Ngoja nikuulize swali. Una ndugu yako yuko Njombe, alafu una jirani yako ni Mjaluo yuko nyumba ya pili. Wa kwanza kuona mafanikio yako ni nani? Ni nani? Na unahisi atakayekuwa wa kwanza kuyasema hata kama ilikuwa siri ni nani? Sasa Yesu anasema mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Kwa nini? Huyu jirani usiwahi kusema ni mchawi, usiwahi kusema ni mwanga, usiwahi kusema yuko vile. Huyu kwanza mpokee awe jirani, kwa sababu kuna mambo yanaweza kutokea alafu yeye ndio akawa sehemu ya kuyathibitisha kwa wengine. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani tuhame kwenye zile akili za ovyo ovyo. Unajua maisha yako yanaweza kuharibika kama hauna yani focus yako ni ya kuonaga vitu vibaya.
Ifike wakati uanze kuona mambo mazuri. Hata kama unatembea una pocket money, lakini anza kuona mambo mazuri. Pocket money italetwa na imani inayoona mambo mazuri. Mambo mazuri hayaletwi na akili ulionayo. Ndio maana wasomi wengi wamefeli bado wana vyeti mtaani. Mambo mazuri yanaletwa na imani ulionayo. Leo huna chochote mfukoni, lakini unaona mambo makubwa. Sasa wewe unasubiri uletee package uzawadiwe. Ndio maana kwenye zawadi ndoa unafunga wewe, lakini nakwambia mipira wanakuletea wewe. Ndio zawadi zao wamefunga na wamesili. Na si wanajua huwa hamfungulii pale. Alafu mtu kaudhika, hajaja kwenye ndoa kwa sababu ya furaha. Amekuja, ndio maana anakufungia zile Durex, anazifunga nyingi nyingi, alafu zinakuwa kadhaa anaweka kwenye box kubwa. Mwingine anachukua nguo iliyochanika chanika, nyingine anaichafua ya ndani, anaivuruga vuruga, alafu na yenyewe anabeba anakuletea. Amefunga. Alafu nyinyi mmefurahi, alipokea zawadi nyingi, unaenda kufungua hivi, unaona vituko. Hiyo ndio dunia. Hiyo ndio dunia. Huyu aliyekuelewa wewe kwenye akili zako ndogo au akili zake ndogo, huyo ndio wa kwako. Wewe unataka watu wengi. Wewe unataka umati wa watu. Mungu akusaidie, labda ufanye biashara, alafu ndio uombe wateja wengi waje. Lakini usiombe timu ya marafiki wengi. Rafiki namba 1, mweke Mungu moyoni mwako kwenye dhehebu lako lolote. Alafu namba 2, washirika ambao uko nao around, mnaweza mkashare jambo, mnaweza mkaulizana maswali, mnaweza mkapata debate pamoja. Haleluya. Hao ndio watu muhimu kwako. Na hao wenye roho za umbea umbea, wafyekeni mapanga ya kiroho. Wafyekeni mapanga ya kiroho. Kata kwenye akili zake, kata, usimkate, kata umbea wake. Kata umbea wake, ile nafsi inayojiinua, kata, kata. Ukiweza ikate na ngwara kabisa, piga jeki, kanyaga zima, tupa kule ikiwa marehemu. Abaki na afya yake.
Amen.
Kuna vitu vingine sio vya kulea.
Yes.
Kuna watesi wanaweza akafuatilia tu, yeye anataka atengue mambo yako mazuri bila sababu. Wewe hujawahi kuwaza mumfurahi kwamba muwe matajiri watano kwenye familia yenu? Wewe unafikiri itakuwa ni raha iliyoje? Wewe mwenyewe ukienda kwenye kikao, mmefanikiwa watu watano kwenye ukoo wenu, wote mnafika, mnakaa, kila mmoja haombi lift mwenzie, mmefika, magari yenu yanaonekana pale, familia nzima. Unajua ni sifa kubwa. Hata mzazi wenu anaweza akaa akienda kwenye vilabu vyake anatukana tu, anakunywa anatukana wazee wenzie. Sasa nyinyi wote mnarudi mnachunguliana, huyu hana, huyu hana, huyu hana. Ukimtazama huyu kama analia, ukimtazama huyu utafikia na makamasi yametoka. Yaani wote mna uchungu, mnakutana wote mna uchungu. Yaani mambo yanakuwa sio mazuri, sema amen. Lakini leo mmeitwa hata na mzazi. Yaani unaenda hata kama umevaa pensi, sema amina. Umevaa tisheti, lakini unavoingia wananchi wanajua na yule jamaa kaja. Na yule jamaa amefanya nini? Ameingia. Bwana asifiwe. Lakini angalia sana mahali unajifungamanisha, kwa sababu tunataka vuli lile liachie maisha yako, uwe mtu fulani. Yaani ukienda sehemu, yani dunia isome kwamba fulani yuko hapa. Amen. Yeah, yani uanze kuonekana kwenye viwango fulani. Mimi sijui matembezi yenu yakoje, lakini nafikiri kwamba ukitembea tu una tofauti na watu wengine, ukawa ni wa kawaida kawaida. Popote unapopita unapita kama mtu wa kawaida kawaida. Unapoingia unaenda kama mtu, unaingia kama mtu wa kawaida kawaida. Unaalikwa eneo unaenda kama mtu wa kawaida kawaida. Lazima Mungu atawezi kukuinua. Ifike wakati unaenda sehemu unaenda kama mtu maalumu asiye wa kawaida.
Amen.
Unaalikwa kama mtu maalumu, hualikwi kama mtu wa kawaida. Ifike wakati tuondoe ile kawaida kawaida. Yaani watu wakupigie simu si kama mtu fulani wa kawaida. Wapige simu wakiwa wamejaa hofu kwamba huyu ni mtu maalum. Anasema hivi, upo mjini? Ndiyo nipo. Unaendeleaje? Inahusu. Mtu apige simu ana jambo, apige simu anatoa dira, anapiga simu.
Sio anataka ajue maisha yako tu ya kawaida. Kwanza mwingine anaamka ameota ndoto kwamba wewe umeinuka, umemwagia maji barabarani na gari lako. Sasa anapiga simu ajue bado uko vile vile, amekukumbuka. Huyu tulikuwa tunaishi mtaa mmoja, amenikumbuka. Ana mission gani? Ana mission gani? Au ampiga simu leo kabanwa shida. Ana mission gani? Aanze kupiga simu mtu anajua anapigia mtu maalum, kusema naye vitu maalum, sio kawaida. Kawaida kawaida tunawaacha. Tunataka tufike mahali fulani pasipo pa kawaida. Tunataka kwenda mahali fulani pasipo pa kawaida. Hakuna raha wapendwa, niwaambie ukweli kabisa, wewe kusafiri kurudi kijiji ulichozaliwa ukiwa na vitu vya kuonekana. Na kama ingewezekana kumsihi Mungu, tumsihi Mungu hapo tu. Pressures unarudi pale sijui Tabora mtaa gani unajua mwenyewe, ukiwa una kijana ana usafiri, mmeamua kutembea mkalala Dodoma, mnaamka Dodoma mnakatia ile ya Manyoni. Mnatokezea Mboka. Mnatokezea Mboka. Yaani we mwenyewe unashuka unawasalimia, alafu amlali nyumbani, mnaenda kulala hoteli. Nyumbani mlifika tu kuwasalimia, tutaamkia hapa asubuhi, tutengenezeeni viazi vitamu na karanga, chemsheni, tunakuja asubuhi kunywa. Mnaenda pale mnakula kula visamvu vyao na nini, na mko vizuri. Ndo ziara hizo jamani. Na ukimpata mtu wa hivyo, muheshimu, mpende. Kuna wakati Mungu anakuletea mtu muhimu sana mbele yako, alafu wewe unakuwa unaona kawaida tu. Alafu ile kawaida inakuja inakuwa kawaida. Kawaida inakuwa kawaida. Wewe ukitaka kujua habari ya kawaida muulize Farao. Na hasa ukimuuliza Farao, aliona ni kawaida wao kutokea ofisini kwake kumweleza hivi, anawaruhusu. Lakini walivyokuja kuwa walivyoenda tofauti isivyo kawaida, akaanza kuona tauni inaingia kwenye mji. Muulize Herode. Alikuwa anaona ni kawaida tu kuwavuruga vuruga mitume ni kawaida, lakini Biblia inasema kabisa akaona ni kawaida kuwanyanyasa watu akifurahisha majeshi yake. Lakini siku moja ile kawaida ikabadilika, akajikuta amemkamata mtu maalumu asiye wa kawaida, akajikuta amemkamata mtu mwenye adhina ya Israeli asiye wa kawaida. Na alipomkamata yule, mbingu ikatikisika. Majira ya saa 8 milango ikafunguka ikimfuata mtu asiye wa kawaida. Mtu maalumu akakamatwa na kutolewa na malaika mpaka getini. Ukikamatwa leo usikamatwe kawaida.
Amen.
Kabisa.
Watakukamata kawaida, lakini mbingu itatikisika, utatoka kwa sababu ni mtu maalum.
Yes.
Watu wengi wameingia kwenye sukari, wameingia kwenye pressure.
Amen.
Kawaida. Kawaida tu. Kawaida. Unaenda kulima mpunga kijijini, kawaida. Unalima pamba, kawaida. Unaanza biashara mtaani, kawaida. Unafungua saluni mwanangu, kawaida. Tunahama kwenye ile kawaida.
Amen.
Na hata hapa hatutaimba kawaida.
Amen.
Yes.
Injili haitakuwa ya kawaida.
Amina.
Wakina Kasembo hawatakuwa wa kawaida.
Amen.
Amina.
Amina.
Nafikiri unyoshe mikono yako nimalize kutabiri. Nyosha mikono yako nikutabirie, maisha yako yabadilike. Tuiondoe kawaida.
Amen.
Kuvaa vaa kawaida.
Amen.
Kula kawaida. Ile kawaida. Tuitoe ile kawaida.
Amina kabisa.
Kawaida. Mungu sio wa kawaida. Uliyemwamini sio wa kawaida.
Amen.
Unayemwamini ni special na ni maalumu.
Amen.
Na huyo ndio akufanye kuwa maalumu leo.
Amen.
Tunaondoa maisha ya kawaida.
Amen.
Tunaondoa kazi za kawaida.
Amen.
Tunaondoa biashara za kawaida.
Amen.
Tunaondoa majukumu ya kawaida.
Amen.
Tunaleta majukumu maalumu.
Amen.
Mahusiano maalumu, biashara maalumu, uchumi maalumu, utajiri maalumu.
Amen. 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 Amen.
Tunaifuta kawaida, tunaondoa ajira ya kawaida.
Amen.
Ukiwa umeinua mikono yako, Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya miongoni mwa watumishi wako uliowaamini sana katika nchi hii. Ninatangaza neema, natangaza upendo. Zaidi ya yote, ninainua maisha yao yaliyokuwa yamesahaulika. Nainua kibali, nainua nyota zao. Katika Yohana Ufunuo umesema nyota saba alizoziona Yohana zilikuwa zinalitafuta kanisa. Nami naachilia nyota ya uchumi, nyota ya biashara, nyota ya mahusiano, nyota ya ndoa. Naondoa kawaida, naweka kibali. Mionekano yao haitakuwa ya kawaida, maana tunapanda nyota. Mamajusi walienda wakifuata ile nyota, kwa kuwa ilionekana katika nchi, wakajua sio nyota ya kawaida.
Amen.
Na walipoifika tu vitu vikabadilika. Na leo nainua nyota kwao zisizo za kawaida.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru.